Haya sasa turudi kitaani kwa walimwengu tukawasikilize what they have to say leo, na mada iliyopo mezani hivi: unaweza ukamwambia mpenzi wako kwamba ananuka kinywa?
Pengine kuna pengine unaweza kukuta labda ni hulka ya binadamu, unajua tumeumbwa tofauti tofauti. Pengine unakuta labda ndo mtu alivyozaliwa, hata apige mswaki nini, labda aende kupata ushauri kwa dokta.
Ishawahi kutokea wewe mwanamke wako wa kinywa chake kinatoa harufu?
Kipo hiyo.
Ushawahi kumwambia na unaweza kumwambia? Na ikitokea unafanyaje?
Mimi namwambia. Mimi huwaga namwambia, bwana kinywa hicho kinatoa harufu vipi, matatizo gani? Ah bwana, inakuwa hivi nini? Tunaelewana fresh. Kesho kama vipi na mchana hivyo hivyo.
Dawa zipo.
Kwani wananuka mdomo wote ni tatizo?
Tatizo. Tatizo. Meno, unajua meno. Meno mabovu. Kwa mdomo unuke. Apige mswaki, mdomo unuke.
Kwa demu ananuka mdomo huwezi kumwambia, sema mwenyewe tu utajivumilia, ila hiyo utafanyaje? Na kwa vile umependa utafanyaje, ila utauchuna tu.
Namwacha.
Kwani unamwacha?
Si mchafu.
Kwani kunuka kinywa ni uchafu?
Mimi na sio shauri wasiachane, ila tu waeleweshane bwana, mdomo unanuka ndugu yangu, jirekebishe, fanya. Kuja kueleweka tu.
Kisi inakuwaje? Na domo linanuka.
Kisi napeleka kwa pembeni tu hivi.
Na basi hapo changamoto nitaangalia nimtafutie tiba gani, inawezekana labda kuna tatizo lingine, nimtafutie tiba.
Hana nidhamu.
Hana nidhamu nini?
Hana nidhamu ya heshima katika maisha ya ndoa huyo. Sababu vitu kama hivyo napaswa muelezane labda mkiwa ndani, lakini katika jamii inakuwa haipendezi. Katika jamii hivi public kwa mueleza mtu inakuwa haipendezi.